Vurugu nyingi zinaanziaga hapo. Mama anataka kuwa kichwa ili baba awe chini. Yaani vurugu nyingi zinaanzaga hapo. Baba akikoa mama anakoa. Vurugu inaanzia hapo. Amen, amen. Na hasa kuna baadhi ya mama kisha kuwa na hela hela, tabu sana. Kwa mfano mpaka hivi nyakati za leo hizi wanakwambia haki sawa kwa watu wote. Nyinyi mnajifahamu mna akili kuliko Mungu eh? Mungu amemwambia mwanaume atakuwa kichwa. Leo anamwambia haki sawa kwa kila. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akae kwenye nafasi iliyowekwa na Mungu. Rizika hapo ulipowekwa na Bwana. Amen. Kichwa abaki kichwa. Waziri mkuu wa mambo ya ndani abaki waziri mkuu wa mambo ya ndani. Nyinyi watoto raia wapo nyumbani, mbaki kuwa raia wa hapo nyumbani. Kila mmoja akae kwa nafasi yake. Nyumba itakuwa imetulia. Nyumba itakuwa hata hapa kanisani, hata hapa msemaji hapa kimsingi ni mchungaji kiongozi. Mchungaji ndio final. Kisema hii hapana hapana. Sasa mchungaji akisema hivi, mzazi hamna bwana. Sio bwana Mungu asemeki hivyo. Tayari wewe unaonekana wewe uko juu kuliko mchungaji kiongozi. Na hivyo nakwambia mafahali wawili wakae zizi moja. Hawakae zizi, atapigwa moja atabaki moja. Lazima. Amen, amen. Amen, amen. Ishi ya mpaka ni ya kuheshimiwa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ameruhusu kuwepo na mipaka. Mipaka ya uwanja, mipaka ya shamba, mipaka ya vyeo, mipaka kazini, mipaka sehemu mbalimbali, ofisini kuna mipaka. Amen, amen. Lazima waheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kwenye familia kunakuwa dada au kaka na wadogo zake. Haiwezekani wadogo eti wana sauti kuliko mkubwa wa pale nyumbani. Haiwezekani. Kaka anabaki kuwa kaka tu, dada anabaki kuwa dada tu. Wewe mdogo lazima ukae kwa nafasi yako ile ile. Huyu dada yangu, huyu kaka yangu, baki nafasi ile. Unaona mwingine kadogo anataka kuwa na sauti kuliko mkubwa wake. Hiyo ni kosa. Amen, amen. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, walioniwekea mipaka ili nisifanikiwe, ninawafyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Walioniwekea mipaka nisifanikiwe, ninawafyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Mimi nafanikiwa, mimi nafanikiwa. Nasema hivi, mimi nafanikiwa. Nakwenda kwenye hatima yangu, naenda kwenye hatima yangu. Alichonipangia Bwana itakuwa vile vile kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Unaona, kwa hiyo tumesoma hiyo, anakuambia usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Mungu anazuia kudhulumu. Sasa basi, naomba nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Mgeukie mwenzako mwambie kaa vizuri na umsikilize mchungaji sasa. Wale wanaosinzia amka. Unayelala hebu amka. Sasa nisikie vizuri sana. Nataka nimalizie. Amen, amen. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nimekuambia kwamba kuna mipaka ya Mungu na kuna mipaka ya kichawi. Amina. Mipaka hii Mungu ameruhusu, ni amri ya Mungu mwenyewe. Anasema usiondoe mpaka, Usiondoe mpaka, usiondoe mpaka, usiondoe mpaka, usiondoe mpaka. Lakini ukija upande wa mipaka ya kichawi, mipaka ya kichawi, mipaka hiyo ya kichawi maana yake ni mipaka inayowekwa kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni. Ulimwengu wa mwili unaweza kujiona uko salama sana, lakini ulimwengu wa rohoni hauko salama kabisa. Ulimwengu wa mwili unaweza kujiona wewe uko vizuri, lakini ulimwengu wa roho kumbe hauko vizuri. Nani naamini wachawi wapo? Nani naamini wachawi wapo? Asante. Nani naamini waganga wa kienyeji wapo? Tena sasa umeshakwenda wewe. Naye anaamini mapepo au mashetani yapo? Vizuri sana. Sikiliza sana nikwambie. Amen, amen. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, shetani na wachawi wake na waganga kienyeji wake na walogaji wake na wasoma nyota wake wana uwezo wakamwekea mtu mipaka ya kutokufanikiwa, wakamwekea mtu mipaka ya kutokuzaa, wakamwekea mtu mipaka ya kutokuolewa, wakamwekea mtu mipaka ya kutokufanikiwa, kutokushika fedha, kutokujenga nyumba, kutokununua uwanja. Ulimwengu wa roho unawekewa mipaka kwamba huyu hatakiwi kuolewa, huyu hatakiwi kuoa, huyu hatakiwi kuzaa, huyu hatakiwi kusafiri, huyu hatakiwi kumiliki nyumba, huyu hatakiwi kuendesha gari, huyu hatakiwi kusafiri kwenda Ulaya, hatakiwi. Hata kama ulimwengu wa roho Mungu anataka ufike kule, wao wanakuzuia, wao wanakuzuia, wanaweka mipaka. Ndio maana kwa mfano ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 18, imeandikwa nasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sema, na shetani akatuzuia. Unaona, Paulo akasema akataka kwenda mahali fulani, akataka aende kwenda nchi fulani, akataka asafiri kwenda mahali fulani. Mara ya kwanza ikashindikana, mara ya pili ikashindikana, mara ya tatu ikashindikana. Kumbe unaweza ukataka na mahali kwenye ndoa, unashangaa uchumba unavunjika. Ndio maana kuna watu wengine hapa chumba nyingi zimevunjika. Unaanza uchumba moto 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 moto, baada ya miezi mitatu chumba umeharibika. Unakaa tena, anaibuka mchumba mwingine. Unaanza uchumba pa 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 pa, unavunjika tena. Uchumba mwingine tena pa pa, unavunjika tena. Kuna mmoja hapa alisema hapa kwamba chumba zake zimeharibika 25. Chumba 25. Yaani anachumbiwa unavunjika, anachumbiwa unavunjika, anachumbiwa unavunjika, anachumbiwa mpaka inafika hatua wakati mwingine mpaka anavisha na pete kabisa madhabahuni. Wakati mwingine mpaka wanapeka mpaka na mali kabisa kwa wazazi. Kwa nini uchumba uharibike? Kwa nini usiolewe? Kwa nini usifunge ndoa? Kwa nini usizae? Kwa nini usimiliki? Kwa nini usiende kwenye hatima yako? Maanake rohoni umewekewa mpaka. Ulimwengu wa kiroho umewekewa nini? Mpaka. Kwamba huyu hatakiwi kuolewa, huyu hatakiwi kuzaa, huyu hatakiwi kupata kazi nzuri, huyu hatakiwi kuheshimika, huyu hatakiwi kuwa mtu aina fulani. Kunakuwa na mpaka ulimwengu wa roho. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 15 mstari wa 13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litafanyeje? Litang'olewa. Ndio hapo sasa ndio msingi wangu kwamba kila pando ambalo Mungu akupanda kwako lazima tuling'oe kwa jina la Yesu. Ule mpaka uliopokea wachawi lazima uondoke kwa jina la Yesu. Hebu sema, nang'oa kila alama, kila mpaka niliowekewa na wachawi leo naung'oa kwa jina la Yesu. Alama ya mpaka, ile beacon niliyowekewa ya rohoni naing'oa leo Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka ewe alama, ng'oka ewe alama, ewe alama, ewe alama, ewe alama ya kichawi uliyewekwa ulimwengu wa roho, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Naziondoa alama zote kwenye maisha yangu, naziondoa alama zote, bikoni zote nilizowekewa ulimwengu wa roho, naziondoa leo, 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 naziondoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila alama, kila bikoni ya kichawi niliyowekewa na wachawi ulimwengu wa roho, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mwingine umelala vizuri, usiku wa manane wakaja wachawi wakaweka bikoni la uvimbe ndani ya tumbo lako. Unaamka asubuhi tumbo lako la ajabu ajabu, unashangaa mbona sikuwa hivyo, mbona tumbo linaniuma sana, mbona niko hivi, niko vile, niko vile. Kumbe umewekewa bikoni wakati usiku umelala. Umewekewa bikoni ya kukataliwa. Kila mtu akikuona anakukataa. Ukienda huku unakataliwa, ukienda ofisini unakataliwa, ukienda kule unakataliwa. Kila jambo ukilianza linaharibika. Kumbe kuna bikoni ulimwengu wa rohoni. Leo naagiza kila bikoni iondoke kwa jina la Yesu. Bikoni inazungumzia hapa ya rohoni, kimsingi ni mashetani. Hebu sema shetani. Hebu sema shetani. Unapozungumzia mashetani ni kwamba mashetani wamegawanyika kwenye makundi manne. Kuna mashetani aina majini. Mashetani majini hawa wanaendana na mila za Kiarabu au dini ya Kiislamu. Mashetani aina majini, kwamba hao kule kule upande wale wenzetu wale wanasema hao ni majini. Kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Lakini kwetu sisi huku kwa Bwana Yesu huku hakuna jini mzuri wala jini mbaya. Wote hao ni mashetani, wote ni mapepo. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuwafyekele mbali kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema fyeka kila jini aliyetuma kwangu kama bikoni, kama alama ya kunizuia nisiende kwenye hatima yangu, ninafyeka kwa upanga wa Bwana mashetani wote, majini wote, majoka wote, nawafyeka, ninawafyeka, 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 tamka, ninawafyeka, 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 nawafyeka kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mashetani aina majini. Kwa hiyo anaweza katuma jini akaja kwako, akaingia ndani ya tumbo, akakaa kama uvimbe, akakaa kama uvimbe, akakaa kama ugumba, akakaa ndani ya tumbo lako, ukaona kama vile ni uvimbe, kumbe ni jini amegeuka akawa uvimbe. Ama akatuma mshetani anaitwa joka. Hebu sema joka. Hebu sema joka. Mashetani aina majoka hawa walikuwa malaika kule mbinguni. Walikuwa malaika kule mbinguni. Lakini wakamwasi Mungu. Baada ya kumwasi Mungu, Mungu akawalaani. Amen, amen. Amen, amen. Mashetani aina majoka hawa ni malaika walioasi mbinguni. Waliumbwa malaika watakatifu wazuri, lakini wao wakataka kumpindua Mungu. Dhambi yao kubwa ni kumpindua Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye Isaya anakwambia, ewe kerubi ulipanda, ulisema moyoni mwako, nitapanda kuliko nyota za Mungu. Nitapanda juu kuliko nyota za Mungu, ili nifanane na yeye aliyeketi mahali pa juu. Maana huyu ni Lucifer ambaye ni shetani. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo kwa kosa hilo Mungu akawalaani kwamba kuanzia leo hautaitwa Lucifer tena, baada yako utaitwa nani? Shetani.
Kwa hiyo Mungu akusema tu shetani akageuka umbo akawa na umbo la joka. Umbo la nini? La joka. Kwa hiyo umbo halisi la shetani ni joka. Ni joka. Ndio maana akasema.